The funds from the political parties fund.
Na baadhi ya wawakilishi wa wadi kwenye kaunti ya Kirinyaga wameibua maswali mengi kuhusu ubadhirifu wa shilingi milioni 200 kutoka kwa hazina ya kaunti hiyo. Wakiongozwa na naibu spika wao Jereno Njamumo, wanasema kwamba zaidi ya mapato ya shilingi milioni 138 na shilingi milioni 60 zilizotengwa kwa ruzuku za elimu haziwezi kuelezwa jinsi zilivyotumika. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti Geoffrey Murimi amemtaka gavana Anne Waiguru kumwondoa waziri wa fedha kwenye kaunti hiyo Jacqueline Njogu ili kuruhusu uchunguzi kufanyika. Hata hivyo, Njogu amesema kwamba fedha hizo zilibadilishwa matumizi kwa ombi la wawakilishi wadi na kuelekezwa kwenye miradi ya maendeleo kama vile barabara, taa na ununuzi wa dawa. Ameongeza kwamba kaunti haijawahi kuwa na mapato ya zaidi ya nyaraka zote zilizowasilishwa kwa bunge kwa ukaguzi.
Pesa tuliokota katika mwaka wa 2022-2023 ilizidi ile kiwango tulikuwa tumekadiria ya milioni 550, tukaongeza ikaokotwa zaidi na milioni 36 na zaidi. Hiyo ni mwaka wa 2023, 2022, 2023. 2023, 2024 tulikuwa tumekadiria pia kuokota milioni 550, tukazidisha hiyo na milioni 101 na zaidi. Hiyo pesa yote ukijumuisha hiyo miaka miwili ya kifedha inafika milioni 138 na zaidi. Tumeuliza hiyo maswali waziri wa fedha wa Kirinyaga County Government atujibu, na wakati ametujibu, wakati huu ametujibu si hii maswali ya hiyo milioni tunasema, anaanza kutujibu maneno ya miaka ya 2017, 2018, 2019, 2020, na sisi hatukuwa katika hiyo mbunge.
Been following it up, but up to now we have not been able to get a concrete answer, apart from few intimidation here and there that are not going to deter us from following or doing our oversight role, because this is a mandate that we have been given by the Constitution and Wanjiku of Kirinyaga. And once you see us doing this, is because we are not getting the answers that we require. Now, and I believe that by the end of it, somebody has to answer where did that money go, because up to now, as the chair of budget, I don't know.
Kama njia mojawapo kukabiliana